Katika maelfu ya mikutano ambayo tumefanya, matukio pekee ambayo watu wameumizwa, watu wameuawa ni matukio ambayo polisi wamevamia. Walivamia Arusha wakaua watu watatu. Wamevamia Morogoro wameua mtu mmoja. Wamevamia Iringa wameua mtu mwingine, mwandishi wa habari.
Si vizuri sana kwa mtu mzima kudanganya umma. TunduLissu anachofanya hapa, anataka azungumze uongo kabisa wa wazi ambao ni kudanganya. Amezungumza matukio ya Arusha, matukio ya Ndago kwa uongo uliopitiliza. Mimi nasema huyu kakaangu, yaani ukifika mahali unasema uongo wa namna hii, kupotosha watu kwa lengo la kuvunja amani. Hichi ndicho ambacho kinafanyika. Sasa kama tunataka mjadala tupeleke huko, twendeni.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo Day 2 News tunakuletea Throwback Thursday, yani TBT, ya mtanange wa hoja dhidi ya hoja uliofanyika mnamo mwaka 2012 baina ya Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA dhidi ya Nape Moses Nnauye aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM enzi hizo. Charles William ametuandikia makala ambayo inasimulia mtanange huo vizuri. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. Dark side.
Ilikuwa ni katika studio za kituo cha runinga cha Star TV jijini Dar es Salaam wakati wanasiasa hawa walipokutana na kutoana jasho kwa hoja. Ilikuwa ni Septemba mwaka 2012 katika joto kali la kisiasa kufuatia mfululizo wa matukio ya mauaji ya watu yaliyokuwa yakitokea katika shughuli za kisiasa za CHADEMA. Mfululizo wa matukio ya mauaji ulianza kwa kuripotiwa kuwa mtu mmoja aliuawa katika makabiliano baina ya wafuasi wa CHADEMA na CCM katika kijiji cha Ndago, Iramba, Singida, Julai mwaka 2012. Baadaye zikaja taarifa kuwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Alizona aliuawa mwishoni mwa mwezi Agosti 2012 kwa kupigwa risasi wakati polisi wakiazima na kuyatawanya maandamano ya CHADEMA mjini Morogoro. Kisha mwanzoni mwa mwezi Septemba pia polisi wakaripotiwa kufanya mauaji ya mwanahabari Daudi Mwangosi wa kituo cha Channel 10 mkoani Iringa baada ya kumpiga kwa bomu wakati wakizuia viongozi wa CHADEMA wasifanye shughuli ya ufunguzi wa tawi katika kijiji cha Nyororo Mufindi. Ndipo Star TV ikaamua kualika wanasiasa TunduLissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa CHADEMA na NapeNnauye aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi, na wanasiasa hawa walitoana jasho namna hii huku munkari ukiwa umepanda.
Katika maelfu ya mikutano ambayo tumefanya, matukio pekee ambayo watu wameumizwa, watu wameuawa ni matukio ambayo polisi wamevamia. Walivamia Arusha wakaua watu watatu. Wamevamia Morogoro wameua mtu mmoja. Wamevamia Iringa wameua mtu mwingine, mwandishi wa habari. Ndago Singida, CHADEMA wamefanya mkutano. Kuna polisi kuanzia mkutano unaanza mpaka mkutano unaisha. Wakati polisi wapo, watu wamechukuliwa, wameletwa pale kwa magari, kwa kosta kutoka Mungu anajua wametolewa wapi. Wamerusha mawe, wanapiga mawe, polisi wapo, lakini hakuna polisi aliyechukua hatua hata mmoja. Mkutano umevunjwa mara mbili kwa mawe ya hawa wahuni walioletwa na magari kutoka nje ya Ndago. Lakini baadaye kikundi kikubwa zaidi cha askari wa FFU kikaja. Mkutano ukaendelea, ukamalizika vema. Waliokwenda kufanya mkutano, viongozi wa CHADEMA wakaondoka kabisa kwenye eneo la mkutano. Huku nyuma wamewaacha polisi. Mtu ameuawa. Mtu ameuawa baada ya mkutano ulioshambuliwa mara mbili mbele ya askari ambao hawakuchukua hatua yoyote umekamilika. Huku nyuma mtu ameuawa. Iringa, nani Morogoro. Morogoro tulikuwa tufungue kazi yetu ya kisiasa tarehe 8.
Tukaambiwa kuna nane nane, waziri mkuu anakuja hapa. Tukasema sisi hatufanyi mkutano wetu kwenye eneo la nane nane, naenda mbali kabisa. Hapana, jeshi la polisi halina nini, askari wa kutosha. Tukasema fine. Hiyo siku ya nane nane ambayo tunaambiwa jeshi la polisi halina askari wa kutosha, wamemwagwa askari zaidi ya 200 na magari karibu 40 ya deraya, haya magari ya kivita haya ya mapolisi, kuhakikisha kwamba hawalindi nane nane, ila wanahakikisha Chadema hawafanyi mkutano. Tukasema fine, tutaenda kufanyia basi Mvomero, mbali na Morogoro. Tukaambia huko hamwezi mkafanya kwa sababu walimu wamegoma. Kusema fair enough, tutaenda kufanyia Ifakara, kilomita karibu 300 kutoka Morogoro. Sasa kuanzia Ifakara mpaka hayo matukio ya Morogoro ya mtu kuja kuuawa, tumefanya mikutano zaidi ya 400 Morogoro nzima, mikutano zaidi ya 400 katika vijiji, kata na maeneo ya Morogoro. Hakujatokea tukio hata moja la mtu kurushiwa jiwe. Tumerudi Morogoro kuja kumalizia kampeni yetu, operation yetu ya Morogoro. Tulishatoa taarifa, tulishazungumza na IGP, tulishazungumza na Mngulu, makamanda wakubwa wa polisi hao. Tumekubaliana kwamba tunapokuja kufanya hii mikutano na maandamano tuwe tunawasiliana na polisi ili tuhakikishe kwamba mambo yanaenda sawa. Sasa siku ya Morogoro tunaambiwa hivi, tunaitwa asubuhi na mapema na RPC. Tunapofika kwa RPC tunapewa barua inayosema, unajua nini, barabara za Morogoro ni nyembamba sana, hamwezi mkafanya maandamano kwa sababu barabara za Morogoro ni nyembamba na leo ni siku ya Jumatatu, mtasumbua watu. Sasa hii ni nini? Tukaambiwa kwamba kwa sababu barabara za Morogoro ni nyembamba, hamwezi mkafanya na nini. Sasa hiki ni kisingizio. Wakati huo sisi tumeshajiandaa, wala hakuna fujo. Morogoro watu wamevamiwa pale roundabout ya Msamvu. Watu wako kwenye mapikipiki, kwenye magari, wamepigwa mabomu kweli kweli. Huyo Ali Zona amepigwa risasi mbele ya viongozi wa Chadema. Kuna eyewitnesses, amepigwa risasi na polisi. Sasa baada ya kuona wameua, sasa basi endeleeni. Maandamano yalifanyika Morogoro baada ya polisi kuwa wameua. Wameua ndio wakaongoza maandamano mpaka kwenye eneo la mkutano. Tukafanya mkutano wa amani, mkutano ukaisha kwa amani. Kesho yake Iringa, tunaenda Iringa. Afande Chagonja, no, Siro akaja kutoka Dar es Salaam. Jamani, sensa. Hamwezi mkafanya mikutano hiyo ya Morogoro ya Iringa kwa sababu ya sensa. Tukamwambia watu wanafuatwa majumbani kwa ajili ya kuhesabiwa, hawafuatwi kwenye viwanja vya nini? Vya mikutano. Tukakubaliana baada ya mazungumzo marefu sana, tukakubaliana kwamba okay, hatutafanya nini hiyo mikutano mpaka zoezi la sensa itakapo. Katika maelfu ya mikutano ambayo tumefanya, matukio pekee ambayo watu wameumizwa, watu wameuawa ni matukio ambayo polisi wamevamia. Walivamia Arusha wakaua watu watatu. Wamevamia Morogoro wameua mtu mmoja. Wamevamia Iringa wameua mtu mmoja. RCO Wankyo akasema hii ni shughuli ya ndani ya nini ya chama, acheni wafanye nini? Acheni wafanye shughuli yao. Kwa hiyo kwenye tawi la kwanza tumefungua tawi, FFU wapo, RCO mkuu huyo wa FFU yupo. Wote shughuli imefanyika kwa amani. Tumekwenda Nyololo kwenye kata, amekuja RPC. Amekuja RPC, watu wako kwenye ofisi. RPC amepanga askari wake kuzunguka ile ofisi, anasema piga. Watu wako kwenye ofisi, watu wamepigwa mabomu, askari wanapiga mabomu ndani ya ofisi, wanapiga mabomu watu walioko ofisini. Mwandishi wa habari, picha mmeziona. Mwandishi wa habari ambaye anaenda kuambia polisi huyo mnayempiga ni mwandishi mwenzangu, amegeukiwa yeye, amepigwa, hatimaye amepigwa bomu point blank kwa picha zinazoonekana. Na kwa sababu ya matumizi haya ya nguvu, sio tu wameua mwandishi wa habari, wamevunja mguu wa askari mwenzao, tena afisa mwenye nani, mwenye nyota mabega. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna mkutano hata mmoja ambao Chadema wameanzisha fujo, hata mmoja. Mikutano yote Iringa, Morogoro, Arusha, watu wameuawa na polisi, kwa sababu polisi wamevamia maandamano halali, wamevamia mikutano halali.
Moja ya jambo kubwa ambalo linanisikitisha kwa kakaangu Lissu ni namna ambavyo anataka umma uamini mtiririko wa haya matukio anayodai ni ya polisi kuua, ni ya watawala kuua manake. Na ukisema hivyo manake unazungumza ni serikali ya nini? Serikali ya CCM. Nasema haya matukio yote aliyoyazungumza ukiyafuatilia, kwa mfano tukio la Ndago, watu wamemfukuza kada wa CCM, wameenda wamebomoa nyumba, wameenda wamemuua ndani ya nyumba. Hili halisemi, anasema walishaondoka huku nyuma, wamebaki polisi, manake ni polisi wameua, ili kwamba mwisho wa siku ionekane ni CCM na serikali yake ndio wameua na wamemuua kada wao. Nasema huu uongo ni mkubwa. Yaliyotokea Igunga, kada yetu sisi kamwagiwa tindikali, mpaka leo ukimwangalia sio yule aliyekuwa. Lakini hili hawataki kulisema, wanaona tu yako mambo ambayo polisi wanafanya, serikali inafanya. Arusha watu wanaandamana tu kituo cha polisi na wanapiga kelele, tunakwenda kuvunja, kutoa watu wetu ndani. Haya Lissu hataki kusema, anasema watu walikuwa wanaandamana kwa amani. Nasema ndio maana siku moja niliwahi kuuliza, hivi kwa nini inapotokea haya mambo wanaoumia, wanaoathirika, wanaokufa ni vijana wasiokuwa na hatia? Hawa viongozi wanaoongoza haya maandamano wako wapi? Tukifika hapa tunaanza kudanganya wazi wazi, kuambia umma uongo wa wazi wazi mchana peupe. Tunasema hapa ndipo ambapo tunatengeneza mazingira ya kutoaminiana. Na nataka niseme Chadema wanadhani, na ndicho ambacho wanakiamini, kwamba vurugu zikitokea, amani ikivurugika, ndio mtaji wa kisiasa. Lakini nasema ni dhambi kupita dhambi zote kutengeneza umaarufu wa kisiasa kwa kumwaga damu za watu, kwamba wewe unataka upate umaarufu kwa sababu kuna watu wanakufa, kuna watu wanapoteza maisha. Hawa sio kuku, hawa ni binadamu. Tukifika mahali and we are bold, tunakwenda kufanya shughuli zetu, watu wanakufa, we are bold kwamba tunakwenda vizuri. Halafu leo tunakuja na uongo, kwamba uongo wa wazi kabisa kwamba ni kwa sababu Chadema yanatokea matukio kwa sababu wao wanafanya shughuli za kisiasa kuliko chama kingine chochote. Si kweli, si kweli, kwa sababu tu mnaondoka na ofisi nzima, na ni kwa sababu ya umasikini wa chama chenyewe, hakina viongozi, inabidi ofisi nzima iondoke ikafanye shughuli kule, then you think watu wengine hawafanyi. Kufanya shughuli za kisiasa haimaanishi shughuli zenu lazima ziambatane na fujo ndio muonekane mnafanya shughuli za kisiasa. Leo CCM inaendelea mkutano nchi nzima, ndani ya chama, nje ya chama. Leo ukisema eti mnaandamwa kwa sababu mnafanya shughuli kubwa za kisiasa, shughuli zipi? Za kuhamasisha fujo, za kuhamasisha vurugu, za kutotii sheria. Katiba hii hii mnaitumia kwamba imetupa uhuru wa kuanzisha vyama vyetu. Katiba hii hii mnasema haina maana. Katiba hii hii inakupa haki, lakini katiba hii hii inakupa wajibu. Ndio maana nikasema hivi, wajibu wenu wewe leo katibu mkuu wa chama unaongoza kila operation, unaongoza watu wanakufa, hujisikii dhambi, hujisikii kuumia? Lazima ukae chini ujiulize kwa nini, na ni kwa nini ni mimi tu? Vyama viko vingapi? Vyama viko sasa hivi vilivyopata usajili wa kudumu zaidi ya 19. Mbona vingine haitokei? Hivi leo tunataka kusema kwamba CUF hawafanyi mikutano yao, NCCR hawafanyi mikutano yao, nani vyama vingine TLP na vyama vingine hawafanyi mikutano yao. Mbona akina Mrema wanafanya mikutano na watu hawafi?
Tunasema hapana, ifike wakati tuwe na utamaduni. Leo ukiwa hodari wa kunyoshea kidole, kuna kiongozi labda waziri nani, imetokea tatizo kwenye wizara yake, basi kuwa hodari pia wa kujinyoshea kidole wewe, kwamba kwa nini kila napofanya shughuli zangu, kwa nini napofanya shughuli za kisiasa yanatokea mauaji? Hizi ni damu za watu, hawa ni binadamu, sio kuku. Si vizuri sana kwa mtu mzima kudanganya umma. TunduLissu anachofanya hapa, anataka azungumze uongo kabisa wa wazi ambao ni kudanganya. Amezungumza matukio ya Arusha, matukio ya Ndago kwa uongo uliopitiliza. Mimi nasema huyu kakaangu, yaani ukifika mahali unasema uongo wa namna hii, kupotosha watu kwa lengo la kuvunja amani. Hichi ndicho ambacho kinafanyika. Sasa kama tunataka mjadala tupeleke huko, twendeni.
Nape ana haki ya kusema alichokisema, na mimi sitaki kusema kumjibu kwamba nani ni muongo, lakini tunataka haya matukio yote. Kwa nini polisi wanavamia na kuua watu ambao hawafanyi fujo yoyote? Nimesema na naomba nirudie tena. Ukitaka kujua kwamba haya mauaji ni ya kisiasa na yamepangwa, jiulize, nani ambaye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji Iringa, Morogoro, Ndago, Igunga, Arumeru Mashariki? Matukio ambayo yanapangwa, wauaji wanaachiliwa hivi hivi, hawachukuliwi hatua. Nape anasema kwamba nadanganya waziwazi. Nimesema hastahili kujibiwa kwa sababu matukio yote ambayo nimeyasema yametokea mchana kweupe.
Habari, hapa ni kwa Dr. Nay Seat Cover, Sinza Mapambano, jijini Dar es Salaam. Sasa basi tuingie ndani ni kuonyeshe huduma zao. Dr. Nay Seat Cover ni gwiji ambaye amebobea katika kupendezesha magari kunako jiji la Dar es Salaam. Ukilileta gari lako kwa Dr. Nay Seat Cover utapata dashboard itapambwa vyema, roof itaonekana vyema, lakini pia kwenye seat cover sisi ndo wabobezi, kwenye kapeti ndiyo maridadi mno. Naam, ujuzi huu wa Dr. Nay Seat Cover ndio ambao umenishawishi mimi Zungu Dingo kuleta ndinga langu. Wewe unasubiri nini? Karibu. Asante kwa kufuatilia Day2 News. Mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Day2 News, lakini pia kutufollow kupitia Instagram page yetu @Day2news, @Charles_William2, @officialzungu_. Unaweza pia kutangaza nasi biashara yako kwa kutupigia kupitia namba ya simu 0753 055 292 au 0699 491 697. Sisi ni Day2 News. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.